Jumapili tulivu kabisa tarehe 22 mwezi wa 9 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema CHAN, nafasi ya Stars CHAN iko hapa, Stars Sudan moto utawaka taifa. Hapa kuna takwimu za Taifa Stars pamoja na Sudan. Basi kuweza kuzifahamu kwa undani zaidi, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema nyota Man United astaafu soka na Man City yapiga mtu 8-0. Gazeti jingine, gazeti Mzalendo Jumapili kipambwa na habari kubwa inayosema Stars kanyaga Sudan. Mgunda anaamini kila mchezaji anafahamu umuhimu wa mechi hiyo. Clatous Chama amtaja Mbrazili, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Mourinho afunguka kumrithi Zidane. Zahera wageukia Moringa Balinya. Na habari nyingine nasema Jamafest yatingisha uwanja wa Uhuru. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema wanatokaje kwa mfano? Taifa Stars kanyaga Sudan, twenzetu CHAN. Ngorongoro Heroes kukiwasha CECAFA leo. Na habari nyingine nasema Doki hataki mwanamume mzee. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Na habari nyingine nasema Zahera ataja sababu ya kumtosa Balinya. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inasema wamejileta wenyewe. Tairagiji atamba Sudan hawana upenyo wa kuepuka kipigo. Na Jang'ombe Boys KMKM mambo kwenye mstari. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Lampard kulipa kisasi kwa Liverpool leo. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Sudani hawatoki taifa leo. Na habari nyingine nasema Amri Saidi atishia kuondoka biashara United. Kwa sababu gani? Basi habari kamili ipo katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Mtibwa JKT mambo bado. Mwakyembe awaita Temeke kuipamba Jamafesti. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba. Gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Wahili tizi Kagera wanatokaje? Wachezaji Simba wajifua gym waahidi kuvunja mwiko. Yanga yaipangia Zesco kikosi kipya. Na habari nyingine nasema Mbrazili amtumia salamu Nyoso. Yanga yaishika pabaya Zesco na Stars kanyaga mpaka CHAN. Habari zote hizi utazipata katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba. Man City haitaki mchezo, yampiga mtu 8-0. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema hawatishi. Lampard amtisha Klopp, atamba kuichapa Liverpool leo. Man City yaua Watford 8-0, Tottenham hoi. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Stars kanyaga twende. Leo Jumapili katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ambapo Tanzania itacheza na Sudan majira saa 1 kamili usiku kuwania kufuzu kwenda katika michuano ya CHAN. Kisa Zesco United, Zahera abanwa Yanga Sports Club watumia saa 5 chimbo, Balinya arudishwe kikosini. Na habari nyingine nasema mama kaficha mazito ya mapacha. Na habari nyingine nasema Man City wampiga mtu 8 Spurs yafa. Twenzetu ukikutwa na Mwanaspoti ujue umeiona Stars bure. Na habari nyingine nasema hivyo Mapunda asema jamani, sio maigizo, ninaumwa. Dante azidi kuivuruga Jangwani. Na habari nyingine nasema tulieni, Azam ina surprise yenu. Sultani achimba mkwara Mbrazili. Sultani achimba mkwara Mbrazili. Basi hilo ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Katika ukurasa wa mwisho inapambwa na habari kubwa inayosema wapigwe tu, Liverpool wepesi ugenini, Man City yapiga 8-0. Na hapa katika gazeti hili kukiwa na matokeo mengine ya michezo ya ligi kuu ya Uingereza. Gazeti Sport Extra Jumapili ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema Mastaa Yanga wakimbia namba, wawili wakatwa. Na habari nyingine nasema striker Mbrazili na Kagere wanoga Msimbazi. Chajini simu zenu, hawa Sudani tunawapiga 3 taifa.
Hapo ni Taifa Stars versus Sudan kuanzia majira saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na ratiba EPL leo Jumapili, West Ham versus Man United saa 10 kamili jioni, Arsenal versus Aston Villa saa 12:30 jioni, Chelsea versus Liverpool saa 12:30 jioni. Sasa ndio mechi kubwa kwa siku ya leo katika ligi kuu ya Uingereza, na ile mechi kubwa kabisa tunayosubiriwa hapa nchini Tanzania ni kati ya Tanzania na Sudan katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuanzia mishale ya saa 1 kamili jioni. Basi gazeti hili ndilo linalotimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 22 mwezi wa 9 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.